Mwili wa Daktari Dismas Nchami aliyekuwa mganga mfawidhi katika zahanati ya Liankumo katika kijiji cha Mkindo mkoani Kilimanjaro hatimaye umezikwa leo nyumbani kwao alipozaliwa mkoani Kilimanjaro. Akizungumza mara baada ya mazishi kumalizika, mwenyekiti wa msafara huo ameeleza namna ambavyo marehemu kabla umauti wake kumfika kuwa azikwe mkoani Tabora alipokuwa akiishi.
Mimi kwa jina naitwa Thompson Honore Banigwa, mwenyekiti wa kijiji cha Mkindo ambapo Dr. Dismas Dominic Chami alikuwa anaishi kwa kijiji hicho kabla umauti haujamkuta. Ni jirani yangu kabisa, hata alikuwa akikohoa nilikuwa namsikia. Kwa hiyo kutokana na kifo chake kwa kweli sikujisikia amani, kwa sababu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa ni mtu anajitoa muda wote akihitajika kwa kutoa huduma kwa wananchi alikuwa anajitahidi, lakini kitu kilichosababisha umauti wake mpaka kila mtu anashangaa. Alipotea kwa alienda kama vile amesafiri. Safari yetu. Baada ya hicho kifo ilibidi washauriane kwamba wasimpeleke kwao huku Moshi, bali wamrudishe kwanza pale Ulyankulu karibu na kituo cha afya alipokuwa anaishi kwa ajili ya kumuaga. Itakuwa sio vizuri kwamba wamsafirishe moja kwa moja bila kurudi nyumbani kwake alipokuwa anaishi karibu na kituo cha afya. Ndipo taratibu zilipomalizika, watu wakamwaga, pamoja na kuwa kulikuwa na simanzi kubwa kwa sababu alikuwa mtu wa watu. Kwenye saa 9 alfajiri jana, saa 9 alasiri jana, ndipo tulipoleta huo mwili hapa Moshi. Tulipoleta hapa Moshi, kwa kweli hata hivyo tulikuja kwa mashaka, kwa sababu mwanzoni wakati anachukua hicho kisehemu karibu na kituo cha afya akajenga kama makazi yake ya kudumu, basi alisema kuna watu aliwaambia kwamba hata nikifa basi mimi mtanizika mahali hapa, kwa sababu sina ndugu, ni yatima, nililelewa na makanisa haya ya Romani, kwa hiyo niko hivi hivi, kwa hiyo msije mkahangaika. Ndipo tulipofikia hatua ya kwanza kufikiria kwamba kabla umauti haujafika, kuna watu walioambia kwamba hata nikifa nizikwe hapa hapa, sina ndugu. Lakini baadaye, baada ya hiki kifo, tukawasikia mawasiliano kwamba huyu mtoto wetu huyo mleteni huku kilipolala kitovu. Mpaka tunachanganyikiwa hivi kweli, hata tukienda kwa kauli alizosema, si tutajisumbua, tunaweza tukapeleka mwili afu baadaye tukakosa tukakuweka, baadaye tukahangaika kurudisha. Na kweli jamii ambayo inazunguka maeneo yale aliyokuwa naishi wakashauri kwamba huyu mtu wetu asiondoke, asiondoke. Lakini DMO wilaya ndipo akaamua kwamba jamani, tumesikia baada ya wananchi kutoa maoni kwa viongozi ambao walikuwepo waliokuja kutoa salamu za rambirambi, basi wakashauri jamani, kwa sababu wazo hili ni zuri na alishatamka, yamfanyeni mawasiliano hata kwa mkuu wa mkoa huko na wilaya, hata kata, sehemu zote muangalie kama hiyo sehemu kweli wapo na kama maandalizi yapo, basi muende kwa kitu ambacho mna uhakika nacho, sio kwenda baadaye muhangaike kurudisha. Ndipo walipofanya mawasiliano, basi ikaonekana kama mambo yako vizuri, ikabidi ndio tuanze safari hiyo saa 9 jana alasiri. Tukaja kweli usiku kucha, hatukulala njiani. Tukaja tumekuja kufika maeneo haya, tukakuta kweli maandalizi yapo, watu wapo rundo wametusubiria, kwa sababu tulikuwa na mawasiliano, tulikuwa tunawasiliana na wao. Mpaka nikachanganyikiwa baada ya kuona watu wanaanguka anguka, wanalia, wanasema Dismas. Baada ya kupeleleza tatu tukaona majina yana Chami kwa mwisho, wakati na yeye alikuwa anaishi anaitwa Dismas Dominic Chami, na hapa tukakuta kina Chami, hata viti vimeandikwa wengine Kiondo Chami. Sasa mpaka tukachanganyikiwa. Kupeleleza ndo akasema kuna baba yake wadogo kweli kwamba wazazi walifariki, lakini kuna wazazi ambao wanafuatana na wazazi wake ndio walibaki wamemshikilia kama mtoto wao, na ndio akafuata taratibu za kumsomesha.
Na ndo baadaye Mungu akamuongoza kaendelea alipopata kazi, lakini mawasiliano hayakuwepo. Lakini mpaka nao wameshangaa baada ya kuambia kwamba jamani, mnajua kidogo tusije, kwa sababu marehemu kabla hajafa alikuwa anatoa kauli kwamba sina ndugu, mimi ni yatima. Lakini nimeshangaa kukuta watu kuna familia hii naona. Akasema bwana, sijui ni kulogwa ni kufanyaje, sisi ni ndugu kabisa wa damu damu. Lakini basi tutumwachie Mungu. Ndio kanaanza kunionyesha huyu ni shangazi yake, hao ni baba zake wadogo, kwamba yeye alikuwa mtoto wa mwisho, na kwa taratibu zetu za kimila mtoto wa mwisho waga ndo anachukua lile eneo ambalo wazazi wake walimwachia, yeye ndo anakuwa kama miliki ya pale, pamoja na kuwa alienda moja kwa moja. Kwa hiyo hata mwili wake tutazika mahali pale pale. Kwa hiyo mambo yakawa mazuri, tukajiridhisha kwamba kweli huyu mtu familia yake imeonekana, pamoja na kuwa ameificha, hata na wao walishangaa. Akasema basi tusifuatie, tuache hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa ufupi, mwenyewe kama kiongozi nimejiridhisha, na ndo pale kwenye halaiki ya watu baada ya kupewa muda wa salamu za rambirambi, nikaona niliweke kwamba sio vizuri mtu kama mtu mnajua kabisa kuna mtoto wenu yuko sehemu fulani, msiagize hata mtu kwenda kuangalia aliko. Tunatupa nani wakati mgumu, kwa sababu kama mngekuja nikamuona mimi kama kiongozi kwamba huyu aliwahi kuja, hata kama angekuwa na kauli za kusema kwamba hana ndugu, mimi mwenyewe ningemwambia.
Kutoka hapa katika wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.